Unajua ni mara chache na ni kitu cha kushangaza sana kushuhudia wasanii wa ambao wamekuwepo kwenye game zaidi ya miaka 20 mpaka 25 lakini hawajawahi kukutana hata siku moja kwenye collab, angalikuwa wote wapo kwenye industry moja na wote wanafanya aina mziki ambao unaendana, lakini pia wote wanakutana sehemu tofauti tofauti kwenye mastudio sessions za wasanii wenzao, lakini pia wanakutana kwenye matamasha na vitu kama hivyo hapa. Sasa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwepo kwenye game la muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu zaidi ya miaka 25 wakihudumia kiwanda hicho, lakini hawajawahi kukutana hata siku moja kwenye masuala mazima ya kolabo ni pamoja na AY na Mr Blue. Nadhani kwamba katika historia ya muziki hujawahi kushuhudia AY na Mr Blue wameketi kwenye mdundo mmoja kwa maana ya kolabo, lakini watu wengi wakawa na hoji kwamba mbona inakuwa hivyo wakati AY na Mr Blue wote wanapiga miondoko ya hip hop, wote ni marapa wazuri sana, lakini wote wamefanikiwa kuweka alama kubwa sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava, lakini hawajawahi kukutana kwenye kolabo bana. Sasa inakuwaje? Washikaji wa AY wengi wamefanya kolabo na Mr Blue na washikaji wa Mr Blue wengi wamefanya kolabo na AY, lakini sasa hawa wawili bana hajakutana hata siku moja. Juzi kati bana Mr Blue akawa ama AY alikuwa ameweka picha fulani hivi akiwa na Mr Blue kupitia Instagram ya kwake na kusindikiza na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba kimya na one of my favorite rapper Babylon Baisa Samir na kumtag Mr Blue. Yes, lakini Mr Blue mwenyewe akaja pale chini kwenye comment section na kuandika master. Unajua AY siku hizi anajiita master, si ndio? Lakini pia akaja kusema kwamba AY akaja kuuliza kuhusiana na collab yao bana. AY akasema kwamba my nigga, my nigga, hivi kwa nini hatuna kazi moja tuvurugane kwenye beat kali? Mr Blue akaja kumjibu, hii ni tweet ya muda mrefu kidogo ama hii ni comment ya muda mrefu kidogo. Akaja akamwambia kwamba inabidi iwe hivyo kaka, itakuwa kitu kikubwa sana kwangu. Sasa mimi najiuliza kama ni shabiki wa Mr Blue unatamani kumsikia Mr Blue kwenye collab na AY, na kama ni shabiki wa AY unatamani kumsikia AY kwenye collab na Mr Blue, lakini pia unahisi kwa nini wasanii wengi wanakuwa wana ukaribu sana, ni marafiki wa muda mrefu, lakini inakuwa ni vigumu kuwasikia wasanii wameketi kwenye mdundo mmoja kwa maana ya kufanya collab. Nini ambacho huwa kinakwamisha? Maana tukisema masuala ya chemistry, huwezi niambia kwamba Mr Blue na AY wamekosa chemistry ya kuwepo pamoja kwenye ngoma moja kwa takriban miaka 25 ambao wamekuwepo kwenye game bana, toka wote ni ma underground wanajitafuta mpaka wamekuja kufikia level za kuwa established artists na kuwainua wasanii wengine pia, lakini wao kukutana hiyo mdundo mmoja bana hajai kutokea. Mbona inakuwa kama hivi? Kitu kimoja nataka kujua kutoka kwako. Je, unatamani kukutana collab ya AY na Mr Blue? Lakini pia kama ukikutana unahisi kwamba litakuwa ni dude ile kuenda? Maoni yako pale chini kwenye comment section tuishi nayo.